Naam, shukran sana Timothy Kipnusu kwa kutuandalia taarifa hiyo. Na basi mtazamaji, sasa tufululize moja kwa moja hadi kule Uchina ambapo wakulima wa maparachichi mkoani Yunnan nchini China wanasambaza matunda mabichi kwa wateja wayapendayo. Maelezo zaidi ni katika makala yetu kuhusu Ifahamu China.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Wakulima wa maparachichi kusini magharibi mwa mkoa wa Yunnan nchini China wanashughulikia kuvuna matunda yao katika bustani siku hizi ili kupata bei nzuri zaidi ya mazao yao na kuwaletea walaji matunda mabichi.
Inakadiriwa kuwa jumla ya mavuno ya maparachichi huko Menglian mkoani Yunnan mwaka huu yatafikia tani 17,300 au zaidi ya yuan milioni 600 kwa thamani kwenye eneo la hekta 7,200 za ardhi. Wakulima wa bustani za maparachichi walisema matunda hayo yanaweza kuvunwa wakati asilimia yake ya vitu vikavu ni zaidi ya 23, na mti wa parachichi uliokomaa unaweza kutoa takriban kilo 100 hadi 150 za maparachichi. Baada ya maparachichi kuvunwa, hupelekwa kwenye viwanda vya kusindika vilivyo karibu kwa ajili ya kusafishwa, ambapo wafanyakazi huweka alama za maparachichi kulingana na ukubwa na mwonekano, kisha hupakia na kusafirishwa kote nchini China. Meneja mmoja wa viwanda hivyo huko Menglian alisema ingawa wana uwezo wa kusindika takriban tani 40 za maparachichi kila siku, bado haitoshi kukidhi mahitaji makubwa ya matunda hayo. Kwa mujibu wa meneja huyo, kila mwaka zaidi ya ajira 3,000 zinaweza kutolewa kwa wakazi wanaoishi katika maeneo jirani. Mapato ya kila mwaka ya wanavijiji wanaoshiriki katika usimamizi na ulinzi wa bustani hizo yanaweza kufikia kiasi cha yuan 100,000.5.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.